Mwalimu Joyce Kantande ambaye ni mlemavu wa miguu ambaye hufundisha wanafunzi wake wa chekechea akiwa amelala kitandani katika shule ya msingi na sekondari ameomba serikali kumsaidia kuvitendea kazi vya kufundishia ili aweze kujikwamua kiuchumi. Oliver Nyiriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
10 fingers. 10 fingers.
Mwalimu Joyce aliyepata ulemavu wa miguu kupoza zaidi ya miaka 30 iliyopita baada ya kupata ajali ya gari ambayo ilisababisha kushindwa kusimama, hali iliyompelekea kufanya shughuli zake zote akiwa amelala kitandani. EATV saa moja ilimtembelea nyumbani kwake maeneo ya Gongo la Mboto Majumba Manne jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuona namna anavyofundisha watoto wa awali 19 na masomo ya ziada kwa watoto wa shule ya msingi na sekondari 20, ambapo amesema kazi hiyo ndiyo anaitegemea.
Changamoto kubwa ninayokutana nayo kwa kadri ninavyoendelea, ina maana watu wengi wananifahamu. Na mimi mwenyewe nafundishia sebleni hivi kama unavyoniona mazingira yangu ndio. Kwa hiyo unakuta watoto yani hapa wanajaa kote kiasi kwamba mtoto anavyotaka kufundishwa inabidi afundishwe kwa uhuru, akae sehemu ambayo imejimwaga, kama ataweka visoda vyake pale na maana aweke ahesabie, lakini unakuta wanabanana.
Katika hatua nyingine, Mwalimu Joyce ameitaka jamii kuamini watu wenye ulemavu, kwani yeye hali aliyonayo kwa sasa anajishughulisha na ushonaji wa vitambaa, anauza karanga, anatengeneza sabuni za maji na kuuza soda.
Kama kuna mtu yeyote anaguswa, serikali, jamii, kusema kweli, kama sisi watu wenye ulemavu, kama mtu ambaye unaona ana kitu fulani ambacho kina mchango fulani katika jamii, watupe support. Ina maana mimi nikipata pengine darasa ambalo litakuwa na facilities zote, ina maana nina uwezo wa kuongeza mwalimu mwingine atakayenisaidia, na vile vile nitajitangaza kwa sababu sasa hivi sijaweka tangazo.
Tunatoa kongole kwa Mwalimu Joyce Kantande kwa kazi nzuri anayoifanya katika jamii.